أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد سرمدا وعلى آله الطيبين الطاهرين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الأقصى، كما قال سبحانه وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. اليوم يوم الجمعة، سنتحدث على الإسراء والمعراج إن شاء الله إذا أراد الله. أولا أوصي وأوصيكم بنفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته في علاه. Awali ya kwanza kabisa nikuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo anayestahiki kupelekewa.
Ya rahma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukitizama katika wasaili ndogo iliyopita, ili tutizame wewe na mimi, bado tuna neema kubwa kabisa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuturuzuku na kutuneemesha. Tukihesabu neema zake, wallahi hatuwezi kuzidhibiti. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi kwetu sisi alizotuneemesha. Kwa hiyo ni shukurani tu tosha kubwa au ndogo kwa uchache wetu wa kusema tu alhamdulillah ala kulli hali. Lakini siku ya leo ni siku ya Ijumaa na tutajaribu kidogo kuchambua safari ya Israa wal Mi'raj, kwa sababu siku ya leo ni Shaabani tarehe 28. Kwa hiyo takriban bado siku zisizopungua siku 32 au 31, kisha baada ya hapo tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini siku ya Shaabani au mwezi huu wa Shaabani ndio mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda Israa wal Miraji. Israa ni safari ya kutoka hapa hapa ardhini, Miraji ni kutoka Masjidil Aqsa kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa siku ya leo tutagusa kidogo katika safari yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda Israa na Miraji. Safari yake hiyo, wengi wanasema safari hii ni safari ambayo iliandaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika historia inavyotuonesha na kutuambia ni safari ambayo aliandaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kuliwazwa kwa yale aliyoyapitia kwa kufiliwa na kipenzi chake, na kisha baada ya hapo baba yake, kisha baada ya hapo babu yake. Safari yote haya ya majonzi yaliyomkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuandaliwa safari hii ni bimaana ya kuliwazwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo safari yake ni ndefu, kama tutataka kujieleza kutoka awalan mpaka akhiruhu, ni safari ambayo inaweza ikatuchukua takriban zaidi ya siku 3 mpaka 2. Kwa hiyo ni safari ndefu. Siku ya leo tutatizama kipande kidogo baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurejea katika safari yake ya Mi'raji. Alivyorudi, binti yake Fatima na Ali, hawa walikuwa ni mke na mume. Ali alipata kuoa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam binti yake Fatima. Sasa aliporudi katika safari yake, waliandaa safari ya kwenda kumtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana Ali anakwenda kumtembelea mkwewe na Fatima anaenda kumtembelea babaye. Kwa hiyo katika safari yao wanaeleza ya kwamba, anasema dakhaltu ana wa Fatimatun ala nabii sallallahu alaihi wasallam, waliingia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kisha baada ya hapo wakamkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabki bukaan shadida, analia kulia sana. Yani ile hali tu mnapisha hodi na kisha baada ya hapo mnakaribishwa, halafu unamkuta mkwewe analia. Anaeleza, anasema Ali anasema fakultu, nikasema fidaka abi wa ummi, ukombozi wangu kwanza awalan kwa baba yangu na mama yangu, Subhanahu wa ta'ala, malladhi yabkika, kitu gani kinakufanya wewe ulie kulia sana? Kitu gani kinakufanya ulie kulia sana? Angalia fursa na jawabu alilolichukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia mkwewe Ali. Hajasema ewe mkwe wangu au hakusema ewe mwanangu, isipokuwa alichukua fursa ya kusema wakala nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Ali, ewe Ali, lailata usriya bihi ila samaa, usiku mimi nilipopelekwa huko mbinguni, nilipopelekwa huko, raaitu nisaa, niliwaona wanawake, min ummati, katika umma wangu. Nilipopelekwa katika sehemu mbili ambazo anasema nilipelekwa sehemu ya peponi na kisha nikapelekwa sehemu ya motoni. Anasema sehemu aliyoipelekwa ya kwanza kabisa alipelekwa sehemu ya motoni. Ittala'tu fi nnari, ametokezea katika moto kuangazia moto na yaliyomo huko kwenye moto. Anasema faraaitu akthara ahliha annisau, nikaona wengi wa watu wake huko motoni kwanza ni wanawake, kwanza wengi wao ni wanawake. Halafu kisha baada ya hapo alipokwenda peponi anatuambia ittala'tu fil jannati faraaitu akthara ahliha alfuqarau, nimetokezea peponi lakini wengi wa watu wake niliowakuta humo ni mafukara, sio matajiri, ni mafukara wengi wao niliowakuta humo. Sasa anasema alipowaona hawa wanawake, yuadhabna bi anwa'i min aladhabi, wanaadhibiwa kwa aina tofauti tofauti, kwa aina mbalimbali za adhabu. Fabakaitu lima raaitu, nikalia kwa vile nilivyoona katika umma wangu, na ndo wanawake wanaadhibiwa kwa namna ile, na huo ndo usiku ambao mimi nimerufaishwa kwenda Isra. Sasa yale niliyokutana nayo ndiyo yananifanya mimi nilie. Nimekuta miongoni mwa umma wangu wanawake wanaadhibiwa kwa aina mbalimbali za adhabu. Fabakaitu lima raaitu, nikalia kwa nilivyoona, min shiddati adhabihinna, kwa ukubwa wa adhabu zao wanazopewa, kwa namna ya ukubwa wa namna na adhabu wanavyoadhibiwa. Fabakaitu, nikalia. Lakini si hivyo tu, akamuona na mwanamke mwingine tena, anasema raaitu mraatan muallakatan bisha'riha, nimemuona mwanamke ametundikwa kwa nywele zake, yaghli dimaghuha, na ubongo wake unatokota, bimaana unatokota kama vile chungu cha ugali kilivyochemshwa na mtu sasa kaweka unga halafu kinatokota. Alivyokiona akasema huyo ni mwanamke nilomuona akiwa anaadhibiwa kwa adhabu hiyo, amefungwa nywele zake, lakini katika ubongo wake unatokota hali ya juu sana. Lakini anasema na akamwona tena mwanamke mwingine watatu huyu, anasema raaitu mraatan muallakatan bilisaniha, nimemuona mwanamke kaning'inizwa kwa ulimi wake. Bimaana siku ya adhabu watu watakuwa na mili mikubwa, hata hizi ndimi tunazoona sisi wala hazivuki nchi moja, lakini kwa namna ya adhabu alizoziona, bimaana mwanamke alifungwa ulimi wake kaning'inia kama kiroba tunavyoning'iniza kule mashineni kupima kilo, kaning'inizwa kwa ulimi wake.
Anasema walhamimu, na maji ya moto, yusabu fi khalqiha, yanamiminwa katika kinywa chake. Yaani ulimi umefungwa na kisha baada ya hapo maji ya moto yanamiminwa katika kinywa chake. Lakini si hivyo, akamwona mwanamke mwingine, waraaitu mraatan, na akamwona mwanamke kad shuddat rijlaha, imefungwa mikono yake, ila thadayaiha, kwenye matiti yake, imefungwa mikono yake. Anasema qad shuddat rijlaha, imefungwa miguu yake, sio mikono, miguu, imefungwa miguu yake, ila thadayaiha, kwenye matiti yake, wayadaha ila nasiyatiha, na mikono yake imefungwa kwenye utosi. Waqad sallata Allahu alaiha alhayati walaqariba, kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha nyoka na nge wamng'ate. Hii ni adhabu, yani kafungwa matiti yake kwenye miguu yake, na kisha baada ya hapo mikono yake imefungwa kwenye utosi wake, na kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu akamsahilitishia yeye au kumwamrishia yeye huyo mwanamke nyoka na nge waweze kumng'ata. Waraaitu mraatan, na kisha baada ya hapo akaona mwanamke muallakatan bithadayaiha, ametundikwa kwa matiti yake. Yaani hiyo ni adhabu nyingine, kuachana na ile kufungwa matiti yake kwenye miguu, kuachana na hiyo. Yaani huyu kafungwa matiti yake, kafungwa matiti yake, kaning'inizwa kwa matiti yake, kaning'inizwa kwa matiti yake. Hiyo ni adhabu tosha. Lakini waraaitu mraatan, na akamuona mwanamke raasuha rasu khinziri, mwanamke umbile lake liko vile vile, lakini kichwa chake ni kichwa cha mfano wa nguruwe, kama alivyo nguruwe. Nguruwe kama alivyo, na huyu mwanamama basi kiwiliwili chake kiko vile vile kama cha mwanadamu, kilichobadilika tu ni kichwa chake kuwa kama kichwa cha nguruwe. Wa rasuha rasu khinziri, na kichwa chake ni mfano wa kichwa cha nguruwe. Lakini pia si hivyo tu, wayadaha, na mikono yake, wabadanuha, na mikono yake na kiwiliwili chake jumla, khimaran au khimari, ni kiwiliwili cha punda. Yani vile alivyo vinaanza kubadilika kingine baada ya kingine. Yani vile alivyo ni mwanamama, lakini namna anavyoonekana sura yake ni sura ya nguruwe, kichwa chake ni mfumo vile vile kama cha nguruwe, lakini mikono yake pamoja na kiwiliwili chake kinaonekana katika umbile ambalo ni umbile la punda, lakini mkiangalia vile vitu ambavyo vinastahiki kwa mwanadamu anavyo. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yote haya aliyoyaona katika kuyatizama, na baada ya hapo iliyomliza sana ni hii ya mwisho, kuona kichwa chake mwanamke ni kama kichwa cha nguruwe, na mikono yake na kiwiliwili chake pamoja na miguu yake vinaonekana ni mfano wa punda. Lakini pia si hivyo tu, wa alaiha alfu alfin min aladhabi, na kuna juu yake adhabu 1000 za aina tofauti tofauti. Sasa anasema raaitu mraatan, na nimemwona tena mwanamke mwingine, Katika kinywa chake na unatokelezea katika tupu yake ya nyuma. Sasa hii ni aina mbalimbali ya adhabu, hii ni namna nyingine ya adhabu. Yaani uso wake ni uso wa mbwa au sura yake ni sura ya mbwa, lakini adhabu nyingine anayoipata mwanamke huyo ni moto kuingizwa katika kinywa chake na kutokezea katika tupu yake ya nyuma. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hapo anasema fakamat Fatimatu Zahra, akasimama Fatima ambaye ni binti yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuelezea adhabu walizozipata hawa wanawake wote hao, wakati anazielezea hizi adhabu zote, binti kanyamaza tu, anamsikiliza baba yake namna anavyoelezea, na Ali katulia, anamsikiliza mkwewe namna anavyoeleza maneno mazito na adhabu nzito nzito za design hiyo. Sasa fakamat Fatimatu Zahra, akasimama Fatima radhiyallahu anha, amuye radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakalat, na akasema, tizama mapenzi yaliyoko kwa mtoto kumpenda baba yake, mapenzi yaliyoko kwa mtoto kumpenda baba yake. Hakusema ya abi, ewe babangu, hakusema hivyo. Akasema ya habibi, ewe kipenzi changu, yani baba yake, ewe kipenzi changu. Ya habibi, ewe kipenzi changu, wa qurrata aini, na kitulizo cha macho yangu. Ma kana amalu haulai hatta waqa alaihinna hadha aladhabu, ni yapi yalikuwa matendo ya hawa watu mpaka zinatuka aina mbalimbali za adhabu kama hizi? Basi na shaka walioonyeshwa matendo yao waliokuwa wakitenda, na kisha baada ya hapo adhabu walizokuwa wameandaliwa na kuahidiwa kwa wale watakaotenda majambo kama yale, watapitia adhabu kama zile. Sasa hebu tuambie, ewe kipenzi changu, kitulizo cha macho yangu. Mtoto anamuita baba yake kipenzi chake, kitulizo cha macho yangu. Ni yapi yalikuwa matendo ya watu haya mpaka zinatuka hizi adhabu? Mtu anatundikwa kwa matiti, huyu akatundikwa kwa ulimi, huyu katundikwa kwa kadha, huyu kafungwa kwa kadha. Ni yapi yalikuwa matendo yao? Ni kazi gani walikuwa wanafanya mpaka zinakuja kuwapata adhabu kama hizi? Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi. Na baba naye anarudisha kule kule, ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi, amma almuallaqatun bisha'riha, ama yule mwanamke ambaye nilimwelezea katundikwa kwa nywele zake, na kisha baada ya hapo maji yanamiminwa katika kinywa chake, fa innaha, hakika huyo mwanamke matendo yake alokuwa akiyafanya, kanat la tughatiha sha'raha min arrijali, alikuwa huyu mwanamke hafuniki kichwa chake mbele za wanamume. Alikuwa huyu hafuniki kichwa chake mbele za wanamume. Bimaana wako watu ambao ni halali kumwona kichwa chake, lakini wako watu ni maharamu kabisa kuwaonesha kichwa chake. Sasa huyu alikuwa akitembea kichwa wazi, adhabu alioipata bimaana ni kuning'inizwa kwa nywele zake, na kisha baada ya hapo ubongo wake unatoboka kama chungu ambacho kimetengenezwa jikoni kinasubiri kuwekwa unga kwa mara nyingine ya pili ili kiivishe ugali. Sasa tukitizama mahala asafi shadid, zama tulizokuwa nazo, wangapi wanatembea vichwa wazi? Dada zetu, shangazi zetu, mama zetu.
Alokutana na hao wanawake wakiadhibiwa huko ni haya haya tunayaona wanayafanya mabinti zetu, mama zetu, shangazi zetu, dada zetu, watoto wetu. Na imekuwa ni fasheni kabisa. Yupo radhi avae baibui na mtandio wake kisha aupitishe kwenye shingo, lakini nywele zake waonekane, ili watu waone kwamba na yeye ana nywele wa kuvutia. Sasa kama Bwana Mtume alipokwenda Israa wal Mi'raji, alionyeshwa matendo ya watu wanaofanya hivi na adhabu zao. Vipi leo sisi tunawaachia wake zetu na hali ya kuwa tunajua hizi ni amana na kesho tutakwenda kuulizwa kuhusu amana hizi? Lakini pia si hivyo tu, akaeleza amma almuallaqatan bilisaniha, ama mwanamke ambaye alifungwa kwa ulimi wake na kisha maji yanapita humo humo kwenye kinywa chake, matendo yake aliyokuwa akiyafanya, fa innaha kanat tu'dhi zawjaha, huyu alikuwa ni mwingi wa kumuuzi sana mume wake. Yaani kila anapoingia mume basi yeye ni mtu wa maneno tu, mtu wa maneno tu, mtu wa maneno tu. Sasa adhabu kama hizi ziliwapata watu ambao walikuwa wakiwaudhi waume zao, bimaana baba anafika nyumbani au mume anafika nyumbani, anahitaji kupata maneno matamu, maneno mazuri, lakini anakutana na maneno ambayo ni ya kuudhi tu. Bimaana ile raha ya kupokelewa kwa maneno mazuri ya faraja hamuna. Kwa hiyo kinachotendeka basi ni maudhi juu ya maudhi, bimaana kitakuja kisichokuwa na miguu ambacho hakina mikono wala kichwa, ili tu mradi aweze kukarahika mume na aweze kupata karaha tu, aweze kukunja uso. Sasa anasema kuelezea hizi habari ya kwamba wanawake ambao watadiriki kuwaudhi waume zao au kuzikunja nyuso zao, bimaana kule kuikunja tu sura ya mume kuonekana ishakunjika kwa kukasirika, kuonesha ya kwamba kuna makosa makubwa sana. Lakini anaelezea huyu watatu, wa amma almuallaqatan bithadayaiha, na ama mwanamke ambaye alitundikwa kwa matiti yake, ni yapi alikuwa matendo yake? Fa innaha kanat tuwatta firasha zawjaha. Huyu bwana mwanamke wa design hii alikuwa ni mwanamke ambaye analikanyagisha tandiko la mume wake, kwa lugha fasaha. Bimaana huyu mume akienda kazini, basi na yeye anatafuta kibwana chake cha kwenda kufanya maasi nacho, anatafuta kibwana ambacho anaweza kufanya nacho maasi. Sasa huku ndo kulikanyagisha tandiko la mume, bimaana wanakuja nzi wanatua ambao hawastahiki kutua pale pahala, anastahiki atue mume tu. Sasa mwanamke huyu aliofanya hivi, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona akiwa ametundikwa kwa matiti yake. Lakini si hivyo tu, wa amma allati shuddat rijlaha, na ama ambaye amefungwa miguu yake ila thadayaiha, kwenye matiti yake, wayadaha ila nasiyatiha, waqad sallata Allahu alaiha alhayati wal aqariba, na ama ambaye amefungwa miguu yake kwenye matiti yake na mikono yake ikafungwa kwenye utosi wake, na kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu akamsalitishia au akamuongezea adhabu ya nyoka na nge ili waendelee kumng'ata. Huyu alikuwa ni yapi matendo yake? Fa innaha kanat la taghtasilu min aljanabati, huyu alikuwa yeye haogi janaba kabisa. Yaani akifanya leo basi itakutana na siku nyingine, na siku nyingine itakutana na siku nyingine, na siku nyingine itakutana na siku nyingine mpaka anakufa. Sasa Ni kuonesha ni kiwiliwili cha punda. Ni yapi alikuwa matendo yake? Fa innaha kanat namamatan, huyo alikuwa ni mfitinishaji, kadhaba, na ni mwongo. Wa amma allati ala surati alqalbi, na ama mwanamke ambaye alikuwa sura yake ni sura ya mbwa, wannaru tadkhulu min fiha, na moto unaingizwa katika kinywa chake, watakhruju min duburiha, na unatokezea katika tupu yake ya nyuma. Ni yapi yalikuwa matendo yake? Fa innaha kanat mannanatan hasadatan, huyo alikuwa ni mwingi wa fitna na husuda. Wa ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi, anamaliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi, alwailu lilmuraatin au lilmar'ati, adhabu kali ni kwa mwanamke ambaye tuudhi au tusi zaujaha, aliyemuasi mume wake, aliyemuasi mume wake. Sasa ni ipi au ni lipi darasa tuliloondoka nalo katika jamii na katika zama tulizokuwa nazo? Haya yanatendeka, yote tuliyoyataja ni kuonesha yote yanatendeka na yanafanyika. Sasa ni kuonesha sisi ndo wakemeaji na sisi ndo wasemaji kwenye majumba yetu. Haya yote tuliyoyasema yanatuhusu kwenye majumba yetu. Yote haya tuliyoyasema yanatuhusu kwenye majumba yetu na watoto wetu. Na kama ndo adhabu zilikuwa hivi, je, nani anayeweza kustahamili adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama adhabu ya homa tu, akikupa homa ndani ya siku moja na hauwezi kufanya ujanja wowote, vipi leo mtu ashike unywele wako mmoja tu avute, ni namna gani ya uchungu? Vipi leo mtu ashike ulimi wako achukue sindano achome, ni vipi namna yake ya uchungu? Ni kuonesha ni uchungu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo sisi na hiki kilichosemwa na hiki tulichokisikiliza katika safari ya Israa wal Mi'raj, sehemu ndogo tulioieleza, tuifanyie kazi katika majumba yetu. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala Allahu ta'ala fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Usi wa usikum marata thania, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika hutuba ya pili swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kwenye kufaulu. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، فاستغفروه فإنه هو الغفور الرحيم. اللهم يا مقلب.